Polisi katika eneo la Kangemi hapa Nairobi wanachunguza kisa cha mmoja wao aliyemuua mkewe pamoja na watu wengine watano kwa kuwapiga risasi kisha akajiua yeye mwenyewe usiku wa kuamkia leo. Watu wengine wawili wanapata matibabu hospitalini kwa sasa. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa mwandishi wetu Hassan Mugambi akifuatilia matukio hayo. Hadi kufikia sasa, Hassan, ni yapi ambayo yamejiri mbali na kujua kwamba huyo polisi aliua watu wapatao saba asubuhi ya leo?
Na kuna mengi ambayo yamejiri hapa hii leo, swali ikiwa ni pamoja na maandamano ambayo yalifanyika kwa wakazi kutokea barabarani na kupambana na maafisa wa usalama wakiwa wanatolewa, wanapigwa na vitoa machozi sawasawa na kuwa barabarani na kusema tu haki inafaa kutendeka kwa wale ambao wamepoteza maisha yao kwa njia isiyokuwa inafaa kama walivyokuwa wanasema wao wenyewe. Manake wanasema kwamba yule afisa alivyokosana na mkewe nyumbani alitoka na kuweza kuwa ni mwenye kufyatulia kila aliyempata barabarani risasi. Na sasa tunajumuika tu na mmoja wa jamaa za waathiriwa wa afisa huyo, na atakuwa anatuelezea tu, labda ukija tu hapo utueleze tu, kwanza kabisa utaanza na majina yako, kisha utueleze marehemu alikuwa nani kwako.
Naitwa Judy Jambi, marehemu ni ndugu yangu mdogo. Na asubuhi ya leo saa 12 anti yangu alinipigia simu akaniambia ati pia naye ameletewa habari ati ndugu yangu amepigwa risasi na amekufa. Nimetaka kufuatilia kujua ni kwa nini, manake ndugu yangu si mwizi na ndugu yangu huwa anafanya kazi na bidii sana. Lakini tulipofika mahali pale ikawa watu wanasema walikuwa maombolezi, huwa anafanya mchana na bodaboda, usiku ana DJ. Sasa pale palikuwa na maombolezi, wakampa kazi. Walipompa kazi ati wakitoka sasa pale maombolezi wakakutana na ofisa ambaye alikuwa anafyatua tu risasi ovyo ovyo, na palikuwa na watu wengi kama 10 wamefariki na ndugu yangu ni mmoja. Sasa watu walikuwa wanasema ati ya kwamba huyo ofisa walikuwa wamekosana na mke wake, katangulia kumuua mke wake, kisha akakuja tu akifyatulia watu risasi, vijana wasichana wakitoka maombolezi. Na ni uchungu sana, manake wale vijana pamoja na ndugu yangu walikuwa wakitafuta, si wezi. Ndugu yangu si mwizi, anajitafutia tu na ako na miaka 26. Ningeomba tu mkuu wa serikali, ingewezekana hata wale mapolisi ambao wanaonekana wako na shida, basi washughulikiwe tu, wasije wakaua vijana wetu tu kiholela kiholela. Nimeenda pale City Mortuary, nimekuta ndugu yangu ameshutiwa hapa, alafu ikatoka na upande hii. It is very painful. Manake ndugu yangu hakuwa na makosa, na ni kweli kafyu ziliisha na ni lazima watafute kazi na wafanye kazi. Hakupaswa kuuliwa tu hivyo, manake amekatisha maisha ya ndugu yetu ambaye tulikuwa tunampenda na anafanya kazi na bidii. Manake mchana anapeleka bodaboda, alafu usiku ni DJ. Sasa wamekatisha tu maisha yake hivyo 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 tu. Sina la kusema, lakini ninaomba Mungu haki ifanyike kwa wanyonge. Si rahisi, lakini haki ifanyike kwa wanyonge.
Pole sana, endelea kuwa na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Huyu ni mmoja tu wa jamaa za wale ambao waliathirika na ufyatulianaji wa risasi ama kufyatuliwa kwa risasi na yule afisa ambaye hadi kufikia sasa haijabainika lengo lake lilikuwa ni nini hasa kuwaua wale watu ambao aliwaua, na ilikuwa ni nini hasa iliyompelekea kukosana na bibi yake na kuanza kukumua bibi yake kabla ya kuwa ni mwenye kuendesha gari na kila aliyempata usiku huo. Ilikuwa ni Mwendo wa saa 8 usiku, kila aliyempata barabarani alikuwa anamfyatulia risasi. Kuna wale ambao wamefariki na kuna wale ambao wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Kwa hiyo ni swala ambalo linaendelea kutoa somo kwa idara ya polisi, kama alivyosema yule mwanadada ambaye tulizungumza naye, anasema kwamba idara ya polisi iwe ni yenye kushughulikia wale maafisa wanaonekana wakiwa na mrundiko wa mawazo, ili wasiwe ni wenye kuumiza watu zaidi kwa sababu ya matatizo yao. Matatizo hayo yawe ni yenye kuwa yenye kushughulikiwa. Lakini vile vile kabisa kuna baadhi tu ya maafisa ambao tumeweza kuzungumza nao ambao hawakutaka kukua kwenye kamera, wanasema kwamba afisa huyu ambaye alitekeleza kitendo hicho hapo jana alikuwa na kesi dhidi yake kule kwa halmashauri ya kuangazia utendakazi wa polisi, yani IPOA, akiwa anashutumiwa kwa kumpiga risasi na kumuua mtu katika eneo hili la Kangemi. Kwa hiyo alikuwa na hofia kulingana nao, anasema kwamba alikuwa anahofia kwamba huenda ile kesi ikawa yenye kurudi na akashtakiwa na kufunguliwa mashtaka yale ya mauaji. Kwa hiyo alikuwa amedokeza kwamba hatosubiri hadi kesi ile ifike.